Usiku wa Jumapili kwa saa za nchini Marekani, yani kuamkia Jumatatu, palikuwa panatakiwa kufanyika show katika mwendelezo wa tour ya Diamond Platnumz, na awamu hii show yake ilikuwa inatua pale Los Angeles, California. Sasa waliokuwa wamekwisha kata tiketi kwa ajili ya kuhudhuria show hiyo katika ukumbi unaoitwa Fonda Theater wametumiwa email kabla ya show. By the way, itakuwa ni mapema ba Jumamosi, kwamba show hiyo imekuwa cancelled, imesitishwa, haitofanyika katika ukumbi huo. Kupitia email zao wamepokea email hii inayosema "Cancelled, Diamond Platnumz at Fonda Theater." So Fonda Theater wao wana mfumo wa tiketi ambao unaitwa AXS. So hawa AXS ndio ambao wametuma email kwa wale kuwa wamekata tiketi kuhudhuria show hiyo, na katika subject hapo wanasema "The Diamond Platnumz show at Fonda Theater on October 17th, 2021 has been cancelled", kwamba show ya Diamond katika ukumbi wa Fonda tarehe 17 mwezi wa 10, yani Jumapili, imesitishwa. If you purchased your tickets via AX online or by phone, a refund will automatically be issued to the credit card you used to purchase within 30 business days. Otherwise, refunds are available at your original point of purchase. Kwamba kama ulinunua tiketi kupitia AXS mtandaoni au kutumia simu, basi utarejeshewa fedha yako kupitia credit card yako ambayo ulitumia kununua tiketi ndani ya siku 30 za kazi. Vinginevyo watarejeshewa pesa ama walionunua tiketi hizi watarejeshewa kupitia waliponunua tiketi hizi. Kwa hiyo haijafanyika hiyo show katika Fonda Theater. Badala yake DMK alitangaza baadaye kwamba kutakuwa kuna meet and greet, na hii itafanyika katika ukumbi mwingine kabisa ambao unaitwa Coterie Social Club, ambapo anasema kwamba "Meet and greet party at Coterie Social Club LA tonight. We celebrate my brother Mr. Ligate birthday. Let's go." Kwa hiyo Diamond atakuwepo pale, lakini sio kwa performance kama iliyokuwa ifanyike katika ukumbi wa Fonda, bali hapa Mr. Ligate yeye vile vile ni partner na DMK ambao ndio wamekuwa mapromota maarufu sana nchini Marekani ambao wamekuwa wakipeleka wasanii na of course ndio wanaosimamia hii show ama hii tour ya Diamond Platnumz. So bado DMK hajaeleza sababu za show hiyo kuwa cancelled. Wao wenyewe vile vile Fonda Theatre hawajasema nini kilichopelekea show hiyo isifanyike. Well, labda DMK atakuja kueleza sababu iliyopelekea hivyo kama ilikuwepo. Lakini so far ndo hivyo, watu wa LA hawajapata show ya Diamond kama ambavyo wamepata katika majiji mengine ambayo tayari Diamond ametumbuiza kama Denver, Atlanta. Of course tour inaendelea ya Diamond Platnumz ambapo ilipokuwa inatoka Los Angeles inakwenda New York City ambayo itakuwa ni Oktoba 22. Baadaye ni Louisville itakuwa ni Oktoba 23, Arizona Oktoba 24, Oktoba 29 ni Boston, alafu Oktoba 30 ni Houston na baadaye Jumapili yake ambayo ni Oktoba 31 ni Dallas.